Pindi anampiga kosa lilikuwa ni kushika tu kanzu yake. Alipomshika tu kanzu yake akamvuta na kumpiga ngumi ya kwenye ubavu.
Walikuwa wanachezea wapi na ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni usiku, alikuwa anachezea hapo dukani. Alilia akaenda kumwambia mama, mama hapa panauma kwenye ubavu. Mama ndo akamwambia, akasema haya. Kesho yake ndo akamchukua na kumpeleka kwa dokta huyo hapo. Alipoenda kumchukua na kumpeleka, akafika akamwangalia, akasema huu ni uvimbe tu, ngoja nimpatie dawa. Ndo alipokuja alipopewa dawa, ndo akaja ndo akamwambia sasa unatakiwa utoe hela, simu yangu mimi niacha bondi, unatakiwa utoe na wewe hela tushiriki. Ndo akashiriki, ndo akasema mimi ndani mimi na shilingi nitachanga mimi mwenyewe, na akachanga shilingi 3,000. Ndo alipochanga ndo akaenda kuitoa simu bondi. Baada ya kuitoa simu bondi ndo akakaa mtoto akaanza kuwa anamsumbua, anasema mama, mama hapa panauma. Siku ya Jumamosi ndo akampeleka, ndo akasema huyu ngoja tumpeleke hospitali. Ndo akampandisha pikipiki na kumpeleka hospitali. Ndo hatukujua sasa yaliyoendelea huko hospitali.
Mtoto alikuwa anaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Irene Mpipi Buholo, ndio mzazi wa mwanangu huyo aliyofariki. Mwanangu tarehe 25 mwezi wa 8 alipigwa na kijana mmoja anaitwa Haruna. Mtoto akaniambia mama, nimepigwa na Haruna. Nikabidi nimkimbize, nikampeleka kituoni, kituoni nikachukua PFC nikampeleka hospitali. Kufika hospitali kule tukampeleka emergency. Emergency wakampima wakadai kwamba akapimwa x-ray. Tukawa tumempeleka kwenye ultrasound wakampima, wakadai kwamba bandama ina kidonda imejeruhika, sijui imepasuka, damu inavujia ndani ya tumbo. Baada ya pale mimi babaka alikuwa amesafiri, nikampigia simu akawa amefika jioni kwenye saa 1 za jioni. Nikawa mimi nimetoka nimekuja nyumbani. Nimekuja nyumbani nilitoka saa 2, saa 3 hospitali. Nimefika nyumbani saa 5, mwanaume ananipigia simu ananiambia inahitajika ile operation. Tukawa tumetafuta ile pesa ikapatikana, akafanyia operation. Tarehe 26 asubuhi nikaenda kumsalimia mwanangu, nikakuta mwanangu hali yake sio nzuri, ameshafanyia operation. Imefika mchana mtoto akaniomba kwamba nirudi hospitali. Nilivyorudi kweli nilikaa naye jioni, nikatoka saa 12. Imefika saa 3 za jioni, ila asubuhi nilivyorudi nilimkuta mtoto anatapika, anaendelea kutapika na akaendelea kasi kweli ya kutapika. Ilipofika saa 12 natoka, nilimwacha mtoto anatapika na huko amefanyia operation. Imefika nikarudi huku nyumbani. Nilivyokaa huku nyumbani baadaye saa 3 mwanaume akanipigia simu kwamba leta nguo nyingine ya kubadilisha, huyu mtoto amezidi kutapika. Nilivyoenda nikakuta mtoto tumbo limejaa, amevimba tumbo. Pale kwa kweli madokta na manesi walikimbizana pale, walivyokuwa vimepungua tukanunua tena. Baadaye wakasema tena akapigwa tena x-ray, nikalipia ile ya kupigwa tena x-ray, nikaenda kulipia. Baada ya pale wakawa wanamuingizia ile limrija puani. Kwa kweli nikawa nimeona hali ya mwanangu imekuwa mbaya, nikawa nimetoka kule hospitali nikiwa nalia, nikatoka kwa maana niliona mtoto amebadilika. Nimekuja, imekuwa jana naamka asubuhi naenda nawaambia ngoja niingie humu ndani, wananiambia kwamba subiria, bado wanafanya usafi. Nilivyoona mwanangu amemzungushia lile liuzia lile la hospitali, nikajua mwanangu ameondoka. Lakini jana saa 12 alinipigia simu mwanaume kwamba niwahi kule hospitali atokeko na yeye. Mtoto alichukua simu na kuniambia I love you. Basi. Kwa hiyo kifo cha mwanangu kimeletezwa kupigwa na kijana anaitwa Haruna, na kijana yule ni mkubwa, amemaliza darasa la 7 mwaka jana akafeli, amerudia sasa hivi yuko darasa la 5. Kisa nilimuuliza mtoto kwa nini amekupiga, akadai kwamba alikuwa amevaa kanzu, alivyomshika akadai kwamba anamchafua.
Tenda moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Simon John, ni baba wa marehemu wa mtoto aliyefariki. Ilivyotokea mimi nilikuwa sipo, nilikuwa kazini. Nilipigiwa simu na mwanamke kwamba mtoto amepigwa na mtoto wa jirani. Sehemu ambako nilikuwa nimeenda ikabidi nirudi, niachane na kazi zangu, nikarudi, ikabidi kwenda kumpeleka mtoto hospitali. Ila nilikuta mwanamke yeye ameshatangulia, ameenda hospitali. Baada ya hapo ikabidi tuendeleze na harakati za kumtibisha humo hospitali.
Hospitali gundua amekutwa na tatizo gani baada ya kupigwa?
Hospitali madokta mpaka anatibiwa jana, mimi anafariki, ilibidi nimuulize dokta mmoja. Nikamuuliza, dokta, shida ni nini huyu mtoto mpaka kinachomsumbua ni nini? Akawa amenielezea shida, huyu mtoto alikuwa ameharibika bandama, ndio maana tumemfanyia operation ya bandama, tumesafisha. Lakini harakati za kumfanyia operation hiyo jana ndo alizidiwa akawa amefariki.
Alifariki akiwa anafanyia operation.
Alikuwa ameshamaliza operation. Operation alifanywa siku ya Alhamisi. Siku hiyo hiyo tunafika. Hatukufanya uzembe wowote. Kulingana na madokta na wenyewe walikuwa kasi sana. Walijitahidi sana. Maana kila walivyokuwa wanahitaji madokta si tunatimiza. Hakuna dawa ambayo iliyokuwa labda anaagiza dokta inakosa. Hapana. Labda kwa siku ya kuamkia usiku wa Jumapili hiyo anafariki, kuna dawa moja ndio ambayo niliandikiwa ikawa imekosa pale hospitalini, ikabidi nifukuzie kwenye mafamasi, nikakuta mafamasi wamefunga, nikafukuzia kwenye duka la madawa, zile dawa sikuweza kuzifaulu.
Mpaka hatua ya mwisho ambayo mtoto anafikia kufariki hospitali alikuwa na nani?
Nilikuwa naye mimi mwenyewe.
Kauli gani labda alisema kabla hajafariki au alifanya nini kabla
Kauli aliyokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia aliyempiga huyo amemuumiza kwa kweli, kiwastani amemuumiza. Aliongea na mama yake kwenye simu kweli, akawa anamsisitiza anasema kwamba huyo kijana aliyempiga basi na yeye alaaniwe, kwa sababu hawezi kumsababishia matatizo kama hayo ya hadi kufikia hatimaye kupasuliwa. Na alikuwa anasema kwamba kama alaiti akipona basi na Mungu atamlipia na yeye, kama hatapona basi itabidi mtoto ayapelekwe kijijini akazikwe na mababu zake.
Nasema shusha kidogo.
Mwenyekiti, karibu.
Kwa majina naitwa Hasani Mshola Malima, mwenyekiti wa mtaa wa elimu.
Mwenyekiti, tuelezee tukio hili.
Ili baada ya kutokea walikuja pale ofisini. Baada ya kuja pale ofisini, wakati tunakuja kumkamata mlengwa aliyofanya hivyo, tukamkuta ameshabeba mtoto na kupeleka kituoni kwenda kutoa taarifa. Sasa taarifa alizotoa kituoni hatujui kwamba alitoa zipi, na akapewa PF3 akaenda kutibiwa. Baada ya kutibiwa ndio mtoto akalazwa huko. Katika kulazwa akatoa tena taarifa zingine tena ofisini. Baada ya siku mbili ndio tukasikia kwamba mauti yametokea kwa yule mtoto aliyopigwa.
Lakini pia tunalo tukio la kifo cha mtoto ambacho kimetokana na kipigo. Ni kwamba mnamo tarehe 25 ya mwezi huu wa 8 majira ya saa 7 mchana huko mtaa wa Elimu kata ya Nyankumbu katika mkoa huu wa Geita, mtoto aitwaye Jovin Simon, huyu ana miaka 10, kabila yake ni Mzinza na ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Uwanja. Alishambuliwa kwa kupigwa teke tumboni na mwenzake aitwaye Haruna Amin, miaka 16, huyu ni Msukuma na mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Mkombozi. Na baada ya kwa kipigo hicho alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, na kwa bahati mbaya mnamo tarehe 29 mwezi wa 8 majira ya saa 12 asubuhi alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Geita.
Chanzo cha tukio hili ni ugomvi, na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa ajili ya uchunguzi wa daktari. Katika tukio hili mtuhumiwa amekamatwa na kufanyiwa mahojiano. Upelelezi ukikamilika, basi taratibu za kisheria zitafuata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa